Bwana, kama utakuwa mfuatiliaji mzuri kwenye mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na posti mbalimbali ambazo mastaa lakini pia hata wadau mbalimbali wa muziki wamekuwa wakishare kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Watu mbalimbali wanadaiwa kupotea, watu kama watano hivi toka tarehe 26 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 mpaka leo tarehe 17 ya mwezi wa kwanza hawajapatikana, na walikuwa na gari. Watu hao pia ni wafanyabiashara pale Kariakoo. So ndugu zao wanaendelea kuwatafuta, na leo hii niko na ndugu zao hapa kwa ajili angalau waweze kuwaelezea, pengine unaweza kuwa umekutana nao na taarifa yote, basi uweze kushare nao. Habari zenu?
Salama.
Heshima yako mama. Shikamoo.
Marahaba.
Habari?
Nzuri.
Samahani, kwa nataka tufahamu kwa jina sisi unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Sabrina Mohamed Omar.
Nataka tufahamu uhusiano wako na watu ambao wamepotea, lakini pia utuelezee kuanzia tarehe 26 taarifa ya kutoweka kwa hao ndugu zenu.
Uhusiano wangu, aliyepotea ni mdogo wangu, anaitwa Taufik Mohamed Omar, jina maarufu Timo au Ronaldo. Na alipotea yani alitoweka nyumbani kwake, alitoka na kwenda bichi kwa kumwaga mkewe tarehe 26. Lakini tangu hapo alipotoka mpaka leo hii hatujamuona na hatuna taarifa yoyote.
Na Timo alikuwa anafanya biashara gani?
Timo anajishughulisha na simu. Ipo pale Kariakoo mtaa Grey, anajishughulisha na simu. Na hata hao wengine pia wote wako Kariakoo mtaa Grey, wote wanajishughulisha na hii kila na biashara za simu. Wengine nahisi ni tofauti tofauti, lakini wote ni wako Kariakoo.
Na nyinyi taarifa ya kwamba kutoweka kwa hawa watu rasmi mlipokea lini na ufuatiliaji wenu ulianza lini?
Taarifa rasmi tuliipata tarehe 27 siku ya Jumatatu mchana. Ndio mimi wifi yangu ambaye ni mke wa Taufik alinipigia simu kuniambia kwamba kakaako hajarudi nyumbani na kwenye simu hapatikani, na kwa taarifa nilizozipata kwamba amekamatwa.
Hiyo ni taarifa ya kwanza kutoka kwa mke wa mhusika. Okay. Na nyinyi sasa baada ya kwenda kufuatilia taarifa za alikamatwa zililetwa na nani?
Taarifa za aliyetoa kwamba amekamatwa, kuna kijana yuko pale pale Kariakoo anaitwa Musa. Ye huyo Musa alisema ametumiwa message na kuna kijana mmoja, yani kati ya wale waliokamatwa mmoja wapo. Sisi hatuwezi kufahamu kwa sababu tulishamfuatilia na kumuuliza basi tuonyeshe hiyo message, akawa hajatuonyesha, amesema yeye kabadilisha simu, message haipo tena pale.
Okay. Na maelezo yalivyosema kwamba amekamatwa na nani?
Sasa hapo maelezo waliosema kwamba yeye anasema amekamatwa. Kwa hiyo sisi hatujajua kama ni polisi, lakini kwamba mtu akishasema amekamatwa kwamba ni polisi. Jambo la kwanza sisi tulianza vituoni. Kwanza kutafuta na kuuliza. Vituo vyote tumetafuta na tumeuliza, lakini hakuna. Tukaambiwa twende mahospitali, tumekwenda mahospitali mpaka MOCHWARI tumeingia na hatujaona. Maana tumefika pale Amana wakatuambia nendeni MOCHWARI. Kuna watu wamekuja hawana ndugu, wamepata ajali. Pale tukaenda tukafunguliwa, hakuna.
Na huyo baada ya kwenda polisi sasa, huyo kijana ambaye alitoa taarifa ya kwanza kwamba ametumiwa message kwamba watu wamekamatwa, hakuna mahojiano yote ambayo alifanyika juu yake yeye, au pengine hata kupata namba ya message ya ile message ambayo ilitumwa, namba ya huyo mtu ambaye alikuwa kati ya watu ambao wamekamatwa.
Yeye huyo Musa, sisi tulivyokwenda polisi, wao wakasema kwamba watafuatilia, yani watamfuatilia huyo Musa, lakini kwamba hakuna kitu. Na Musa mwenyewe kwa sasa hivi kwanza Kariakoo hakai, anakimbia yani, hayupo yani Kariakoo, mara aende mara yani kwa kuchungulia tu. Lakini kwamba kwa minajili ya kusema kwamba sisi tumefuatilia yani kwingine tumekwenda.
Pole sana dada. Na pengine majibu sasa ya polisi yanaendeleaje?
Majibu ya polisi yanatuambia kwamba wale watu hawapo. Yani hawapo katika vituo vyote vya polisi.
Na pengine kuna rekodi yoyote labda Timothy na wenzake walikuwa pengine wana mikwaruzano na marafiki na nini, kwa nyinyi ambavyo mmefuatilia, au pengine kuna rekodi ya yeye kutoweka labda kwa ajili, unajua sometimes ameondoka kwa ajili ya harakati za utafutaji pengine.
Kwa binafsi yangu mimi, mdogo wangu hana tabia hiyo ya kutoka na kukaa mbali, yani haswa na familia yake, hata kwa muda wa, yani muda wa masaa 24, yani hiyo hana. Yani tabia hiyo hana. Na pia kwa kufuatilia kwa ugomvi, labda kama wamekwaruzana wao na mtu, pia hiyo kwa sasa hivi huwezi kupata hiyo feedback, kwa sababu mtu anaweza akasema hivyo akaogopa, akajua kwamba hao watu waonekani, ukisema huyu ana matatizo na huyu itaonekana kama huyu ndo chanzo. Kwa hiyo mtu sasa hivi hawezi kusema ukweli wowote.
Lakini pia hakuna rekodi labda za kukamatwa, matukio labda ya nyuma ya mhusika.
Kukamatwa kwa changamoto za mfanyabiashara kwao inakuwa ni kama vile kawaida, lakini si kwamba kukamatwa labda inaweza katokea wiki, wiki mbili tusijue alipo, hapana.
Kwenye vitengo vya polisi huwa kuna kitengo cha cyber cha kutrack mawasiliano ya mtu husika. Huko katika ngazi ya polisi ambayo nyinyi mmeenda, mmeshafikia hiyo stage labda ya kufuatilia mawasiliano yake ya mwisho yalikuwa wapi?
Tulifuatilia mawasiliano yake ya mwisho yalikuwa Stakishari, yani ndio imesoma namba yake maeneo yayo imesoma huko Stakishari tarehe 26, ambayo ndio ilikuwa siku ambayo alitoka nyumbani na ndio ilikuwa siku ya mwisho na ndio namba ikawa haipatikani. Bas anaishi Ilala Msimbazi Center.
Yeye anaishi wapi? Stakishari alishakuwa na mazoea labda ya kwenda mazingira hayo, kwa nyinyi kama ndugu labda mnafahamu?
Kule walipoenda kuchukua gari, manake alikuwa amelala, alipigiwa simu na rafiki yake kwamba wakachukue gari. Ni ambapo gari lilipokuwepo kwa huyo mamake mkubwa na rafiki yake, yeye anakaa maeneo yale ya kule Stakishari majumba 6. Kwa hiyo kule inasoma ni Stakishari.
Sawa. Dada, pole sana kwanza.
Asante.
Kwa jina sijui unaitwa nani?
Naitwa Amina Rashidi Salum.
Ni mke wa,
Ni mke wa Timo.
labda pengine unaweza kutuelezea, au pengine dada akawa ametoa maelezo ambayo wewe pia umempatia. Wewe ambaye ndo mke mwenyewe, kuanzia anaondoka nyumbani, pengine kuna chochote alikizungumza, anapoelekea na vingine.
Kitu ambacho alikizungumza kwangu ni kwamba kalipigiwa simu, aliniambia tu kwamba nimepigiwa simu, alikuwa amelala. Akaamka akaniambia nimepigiwa simu na marafiki zangu wa Kariakoo, wananiambia twende beach. Alivyotoka nyumbani mpaka anafika Kariakoo pia akanipigia simu kwamba naondoka na rafiki mmoja, tunaenda kuchukua gari kwao, yeye hawezi kuendesha gari. Wakaenda kuchukua gari huko. Lakini baada ya hapo toka wameenda kuchukua gari wanarudi, kaniambia tushachukua gari tunaelekea Kariakoo. Lakini baada hapo sikupata mawasiliano naye tena. Akawa hapatikani.
Na huyo rafiki yake pia ambaye kwenye gari naye, wote nayo hawaonekani.
Pia naye haonekani.
Na hao ndugu ambao walienda kuchukua gari husika, mmefanya nao mawasiliano na kwenda kufanya mahojiano labda polisi?
Tupo nao.
Mara ya mwisho wakati Timothy anaondoka nyumbani alikuwa amevaa nguo rangi gani labda?
Alivaa pensi ya kijivu, t-shirt nyeusi ambaye aina kama ya jezi hivi lakini nyeusi. Alibeba na kipochi chake cheusi, yani kama kibegi, na chaji alikuwa ameishika mkononi.
Pengine labda watu wanahitaji kutoa information zozote kuhusiana na hizo taarifa kwa watu waweze kuwasiliana nyinyi kwa kupitia namba gani na wanawapataje pia.
Mimi naishi Msimbazi Center. Ukishuka pale Msimbazi tu ukiulizia kwa Timo wanakuleta. Kwa mawasiliano zaidi wanaweza kanipigia kwa namba yangu 0694 30 94 33.
Na lakini pia unaweza kutuambia labda wewe na Timothy mmeshapata watoto?
Na mtoto naye mmoja ambaye ana miaka 4.
Mtoto mmoja. Sawa, na mpo kwenye mahusiano kwa muda gani?
Nipo nayo kwa mahusiano sasa hivi miaka 5.
Katika miaka yenu mitano hii hakuna rekodi yoyote ambayo wewe binafsi umeshawahi kuipokea kutoka kwake, labda kuona hitilafu labda na watu na nini na nini, pengine labda inawezekana kwa sababu ya haya mambo yote kutokea?
Sijawahi.
Kama nilivyokujuza kwamba ni watu watano ambao wamepotea. Tuko na familia ya Timothy, lakini pia yule ambaye mwenye gari mwenyewe ambaye ametoka kuchukua gari Nyumbani kwao, huyu ni ndugu yake, atajitambulisha pia kwa jina. Habari yako dada?
Salama.
Kwa jina sijui unaitwa nani?
Mi naitwa Fatina Saidi Mdoe. Ndio.
Mhusika ambaye amepotea alikuwa ni nani kwako na anaitwa nani?
Mhusika ambaye amepotea ni shangazi yake mimi, hapa ananiita shangazi. Yeye anaitwa Rajabu Mdoe, almaarufu Chaio.
Naye alikuwa anajishughulisha na biashara gani?
Alikuwa anajishughulisha na biashara ya simu.
Ya simu. Kwa alikuwa ni rafiki kabisa wa karibu wa Timothy.
Ndio.
Na urafiki wao wewe unaufahamu kwa muda mrefu pia au washikaji ambao wamekutana mjini?
Ni marafiki tu ambao wamekutana bila mimi mwenyewe pia kufahamu, lakini naamini ni marafiki.
Okay. Kwa taarifa ambazo umezipata mpaka wanaenda kuchukua gari, unaweza ukashare nasi pale ilikuwaje, wamefika nyumbani na kuondoka kwao ilikuwaje, pengine kwa kuna mazungumzo yote ambayo aliyafanya kabla ya kuchukua gari?
Kwa hilo silifahamu kwa sababu aliyekuwa na gari ni mamake mkubwa. Kwa hiyo alifika tu pale nyumbani akamwambia mama mkubwa, nimekuja kuchukua gari, niko na rafiki zangu tunataka kwenda bichi. Akaruhusiwa kuchukua gari akaondoka nalo.
Sawa, unaweza kutuambia kwa mawasiliano, labda mtu anahitaji kuwapata nyinyi, ana taarifa yoyote anataka kuwasiliana nanyi, anaweza kuwasiliana nanyi kupitia namba gani?
Namba yangu ni 0657 74 20 80.